Sisi wote ni binadamu. Katiba bora huwa ni ile inayoweka udhibiti wa mamlaka ya wale wanaopewa mamlaka ya umma, wawe marais, wawe mawaziri, wawe wakuu wa mikoa kama wapo, wawe mapolisi, wawe wabunge, madiwani, yeyote yule ambaye ni kiongozi wa umma, ni mtumishi wa umma, ana mamlaka juu ya maisha ya wananchi, lazima awekewe masharti, asikosee, asitumie choyo yake kuumiza wananchi. Sasa sisi tuna katiba ambayo imemfanya rais ana mamlaka ya kimungu. Mungu huwa anahojiwa, Mungu huwa anasimangwa. Thubutu! Mnanifahamu? Sasa rais wetu hagusiki. Na shida ni kwamba Mungu wetu wa mbinguni ukimkosea anakusubiria ufe kwanza, mnaenda kukutania huko. Huyu wa hapa atakuletea mapolisi, atakuletea usalama wa taifa, atakuletea kila aina, atakushughulikia hapa hapa, atakuumiza hapa hapa. Mnanifahamu? Sasa tumesema tunahitaji katiba mpya ili tuondokane na hawa miungu wa uongo, ili tuondokane na hawa miungu tuliowachonga wenyewe kwa katiba ya hovyo kama hii. Mnanifahamu? Na huyu mama amekataa habari ya katiba mpya, ndio maana tunaandamana. Tunaenda kwenye uchaguzi wa mitaa na vijiji mwaka huu mwezi wa 10. Wasimamizi wa uchaguzi ule ni wakurugenzi hawa ambao wote ni wateule wa rais na watendaji wao wa vijiji na kata na nini. Mnafikiri huo uchaguzi utakuwaje? 2019 walitufuta wapinzani nchi nzima. Mnafikiri tuko salama kiasi gani mwaka huu?
Mheshimiwa, mimi nilikuwa sehemu moja kwa masikio yangu, chama husika wanafanya mkutano na wakasema kwamba ushindi wetu ni watendaji wa kata na watendaji wa mtaa ndio ushindi wetu.
Hawajakosea, hawajakosea. Ushindi wao ni wasimamizi wa uchaguzi. Mwaka ujao tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, na wametunga sheria hapa, wanasema ni sheria mpya, lakini ni mpya kwa jina tu, ni mpya kwa jina tu. Yaliyomo kwenye hiyo sheria ni mambo yale yale ya tangu ilipotungwa mwaka 85 na marekebisho yake ya hii miaka ya urongo urongo hii. Ni sheria inayopendelea CCM, ni katiba inayopendelea CCM. Wasimamizi wa uchaguzi ni wana CCM, watangaza matokeo wana CCM. Mnategemea nini uchaguzi mkuu ujao? Ndio hivyo imetoka. Ndio maana tunaandamana, kwa sababu tusipoandamana hatutapata mabadiliko yanayohitajika kuikomboa nchi hii. Tunaandamana kwa sababu hataki kuleta mabadiliko kwa mazungumzo mezani, hataki maridhiano. Kama hataki maridhiano na mazungumzo, tutaelewana barabarani, tutaelewana mitaani. Ndio maana tunaandamana.